Hakuna siku ambayo nimsikia kuwepo kwenye baraza, nipo na nimepeleka hoja za watu wa LENGASTI, za watu wa Kambia Chokaa, za watu wa Naisinyai, watu wa Losoito, nimepeleka hoja zao zote. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa sikifu sana. Ulivyopita sasa hivi mabarabara zimeshachongwa LENGASTI, ukiteremka upande ule kuna barabara, teremka hii kuna barabara, hapa kuna umeme, kuna maji. Yaani zile vitu, kuna hospitali, mpaka jengo la mama na mtoto la kujifungulia wa mama, yote tumefanya utekelezaji. Kwa hiyo ukiangalia Chama cha Mapinduzi bado inaendelea. Ni kitu kimoja tu sasa tunahitaji ni kupata mnara tu sasa kwa ajili ya watu wao wanawasiliana, kila mtu akiwa kwenye nyumba yake. Kwa hiyo tunaendelea kufanya, bado tuna mwaka mmoja tukiwa viongozi, tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado tupo kabisa, tunafanya kazi vizuri kwa nia nzuri. Tumekuja kwenye sherehe ya mwenyekiti aliyoshukuru wananchi wake wa LENGASTI, tukajumuika naye kama mwanakata na kama mwenyekiti mmoja ambaye katika vijiji vinavyounda ODC ya Naisinyai ni mmoja wapo huyu. Sasa mimi kama diwani lazima niwasili katika sherehe zote, yule atakayekuwa anashukuru katika nafasi waliopewa na wananchi, nitashiriki kujumuika nao kufanya kazi, kwa sababu tulishamaliza uchaguzi, sasa iliyobaki ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nashukuru kwa kupewa nafasi hii. Nilikuja LENGASTI kwa ajili ya kumuunga mwenyekiti mkono kwenye sherehe yake. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Niliwaeleza watu wa LENGASTI kwenye baraza la madiwani tunaendelea kuwapambania wapate zile zilizopungua, japokuwa kwa kupata tumeshapata, lakini bado serikali inaendelea kuwa sikifu kwa ajili ya kufanya kazi za maendeleo ndani ya LENGASTI na ndani ya kata Naisinyai.
Ni mwenyekiti kutoka kijiji cha LENGASTI.
Kwa hiyo nikifikia hapo, mimi nashukuru kwa nafasi niliyopewa.
Kwa siku ya leo tumefanikiwa kuingia kanisani tukafanya misa kidogo tu, misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tumejumuika na wananchi wangu wote kuwashukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu ametupatia na mimi kuwa kiongozi. Nashukuruni sana wananchi wangu wote, kwa hiyo tuko pamoja nao. 28 tumeapishwa rasmi kwa wenye viti, kwa hiyo tumeshapa kiapo kwamba tutawatumikia wananchi wote. Kwa hiyo nashukuruni sana. Na naahidi kuwa wananchi wangu watarajie makubwa kwangu, kwamba nitawatetea, sitaenda kunyamaza, mbali nitaomba Mungu sana ili nami nifanikiwe katika uongozi wangu.
Kwa jina naitwa Simon Kinyasi Siria, ni katibu wa itikadi, siasa na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi kata ya Naisinyai. Leo hii tuko katika kijiji cha LENGASTI, tumejumuika na mwenyekiti mteule aliyechaguliwa kwa kura nyingi ambayo ameshaapishwa juzi tarehe 28. Tumejumuika naye katika misa ambayo leo tumemsindikiza akitoa shukurani, na sisi Chama cha Mapinduzi tumeshuhudia alienda kutoa shukurani ili aweze kuanza kazi katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu.
Eva Lerindo Lesekendo Laizer ni mke wa mwenyekiti wa kijiji cha LENGASTI. Nashukuru kwa wote waliohudhuria shukurani ya mwenyekiti wetu kwa siku hii ya leo. Nasema asante sana, niwashukuru wote.